Niwaambie kitu moja. Kenya za watu tumeona wako na akili. Bwana ukweli, pigieni Winnie makofi. Winnie ni msichana mwerevu.
Kabisa. Winnie.
Winnie ndiye amechukua spirit ya baba yake. Hata mkilazimisha aje Wajaluo, hiyo kiti imeenda kwa Winnie, hiyo juo imeenda kwa Winnie, na hiyo juo imeenda kwa Winnie, babu pia imefuata Winnie.
Haiwezi. Kabisa.
Sasa wao watu wameshikana, hizi damu zimeshikana hivi.
Kabisa.
Sasa hivi vijana Wajaluo wadogo wadogo wametoka nje kufanya kazi. Mimi nataka niambie Babu Owino, Winnie Odinga, Boyd Were, wale vijana wadogo wadogo, tokeni nje mwanze kutuuzia sera yenu ya 2027.
Kabisa.
Na mtufanyie kazi, hiyo ndio tunataka.
Payuka.
Mwachane mambo ya kupayuka, fanyieni watu Wajaluo kazi, mweke pamoja. Mwachane na wazee. Wazee wameisha na bwana, mimi nawaambia for free. Mtu kama Oburu Odinga.
Wewe utaongea tu hadi kesho.
Oburu Odinga. Huyu jamaa, huyu
Ongea wana
Orengo.
gavana wa Kisumu.
Nyong'o.
Anyang' Nyong'o, Orengo, wao watu wana future.
Orengo. Ochila, Ochila yako.
Ochila yako, wao watu wana future.
Bongolala.
Wao watu, unaona vijana wadogo, sioni hata kitu mnang'ang'ania. Hao vijana ndio wako na future. Wao wazee wachaneni nao. Wao vijana wazee wanafaa wapange tu waambie, babu fanya hivi. Bwana adwa ngiso ujo luo. Joluo adwa ngiso ugi moro achiel. Jodongo go oluore uru ki jodongo gi. Lauru vijana matindo gi. Vijana gi mabiro miyo man gi future u. Weuru jodongo. Anaona kama mama anasukuma mtu na mimi sinimuue. Sasa wewe ni mama, unafaa uweke Wajaluo wote pamoja. Wewe ndio tunakuona. Wewe ndio Raila amebaki. Sasa mimi nataka nikuambie Ida, sisi tunataka venye Raila alikuwa ameweka Wajaluo wote pamoja, weka Wajaluo pamoja. Lakini mkiendelea hivi, Wajaluo watagawana, ndio mtapata hata hii mnasema 10 bila break. Mtapata watu wengine watapigia Natembeya, wengine watapigia Kalonzo, wengine watapigia Matiang'i, alafu mtapata hata hiyo mnasema 10 bila break, wao watapita katikati.
Kwa makanye.
Mimi nataka niambie Wajaluo, hii vita yenye mnapigana sijui Gladys Wanga na Raymond Omolo. Nyinyi ni viongozi wetu, mkae chini. Mimi nilisema siwezi tusi Raymond Omolo na siwezi tusi Gladys Wanga kwa sababu Gladys Wanga ni gavana wangu.
Kweli.
Raymond Omolo pia anatoka kwetu. Mimi nataka niambie Raymond Omolo, wewe ni kiongozi, tunaona unafanya kazi. Mama pia anafanya kazi. Kitu mfanye, mkae chini muongee, tujue shida iko wapi.
Giwach kata gi dholuo.
Kama kuna shida muite Wajaluo wote mseme Raymond Omolo alininyima na hii na hii na kaninyima na hii. Gladys Wanga alininyima hii na hii na hii, tujue. Muombane msamaha. Sisi mnafanya sisi kama maybe mnapigania kitu yenye hakuna, na nyinyi mnaingiza hao vijana wadogo wadogo, sasa pia wanaanza kukua na beef.
Na grudge.
Mimi nataka
Ama wanadaiana.
niwaambie kitu moja. Hapa na kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Dakika 3 tafadhali, na usijibu mtu, enda kwa point yako.
Sawa. Asante sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Tumpe tu nafasi aongee baba.
Mimi ni opposition kwa hapo kwa bunge. Mimi nataka kuingia kwa hii mada wanasema ati tuchague wazee ama tusaidie vijana.
Hiyo.
Ito ler Jasuba.
Mimi nataka kusema ukweli. Tunalingana mzee amekuja na ajenda gani? Huyu mzee anafanya kazi ama hafanyi? Kama mzee hafanyi kazi, huyo acha aende nyumbani. Kama kijana anafanya kazi, wacha tuchague kijana. Lakini mimi nilikuwa naomba this time tujaribu vijana kama wadogo wadogo kama wakina Boyd Were, wakina nani, wakina mbunge wetu hapa, wakina Lang'ata, wakina Jalango, wakina Babu Owino. Tunataka watu wadogo wadogo, at least mtu mwenye ukienda kwa umwambie mheshimiwa niko na shida na hii na hii, anaweza kukusaidia. Lakini hao wazee pia tukiwachagua wazee wengi wanaongeza wanawake. Ukiangalia viongozi wetu wazee wazee wameongeza wanawake.
Hadi wazee wanaongeza wanawake.
Sasa ukiona mtu kama Tuoli, mtu ako na pesa lakini ni kuongeza tu wanawake. Baada ya afanyia watu kazi.
Anang'ang'ania sisi na Gen Z.
Uliona ndugu yetu pia mzee senator wetu Oburu ako na minji minji mwingine ni kuongeza wanawake.
Oparanya.
Lakini ukiangalia vijana wako na bibi mmoja mmoja.
Na wanapiga maji nje.
Sasa mimi nataka niwaambie tu, nataka niwaambie kitu moja.
Kuna hiyo
Mimi mzee kama atakuja na anafanyia watu kazi, hiyo tutamchagua. Na kama mzee ana ajenda kutufanyia kazi, ndugu yangu hatutampatia kura. Kama anataka tumchague na aende kutafuta wanawake wengine, hiyo hatumchague.
Aende.
Sisi tunataka watu wenye wanatetea watu. Kama hapa Jacaranda, sisi tumeongea hadi mate ikaisha kwa mdomo. Lakini shida yenye iko nayo, hao wazee wenye tunafaitia ati yeye wakati wenye umekufa ndio anauliza sanduku ni pesa ngapi?
Ati anauliza moja ni pesa ngapi? Ndio anakusaidia.
Kabisa.
Lakini wakati uko na shida hawezi kukusaidia. Hiyo ndio kwa sababu tunasema raundi hii mtu mwenye tulikuwa tunafanyia kazi ya bure Raila Amolo Odinga peke yake.
Kabisa.
Mimi kama uwezi tusaidia, hakuna haja. Sisi tunataka viongozi mwenye tukipata huyu kijana amesoma kazi, anaweza mpeleka kazi, huyo tutamchagua. Kama ni kiongozi mwenye anataka kunibaia sanduku kama nimekufa, hiyo nayo siwezi. Hiyo siwezi.
Kabisa.
Mimi siwezi, nisaidie kama niko mzima. Ati wao viongozi wetu, kwanza jamii yetu ya Wajaluo wako na tabia mbaya. Ati Mjaluo yesa wakati unaenda maandamano atatoa pesa. Wakati umeshikwa atatoa. Lakini nataka nikuulize, wakati umetoa Kidero kwa jela, akurudi kwa akishatoka kwa hiyo jela, atakula nini, atalipa nyumba nini, na mtoto wake ataenda shule? Saidia mtu kama baada ya kuhai. Wakati Lady Maureen alikuwa mgonjwa aliimba wimbo za ODM mingi. Lady Maureen alikufa na mateso, hakuna mtu alisimama na yeye. Except mwenye alisimama na yeye alikuwa huyu mwanamke anaimbanga anaitwa nani?
Ni baba.
Huyu nani?
Baba med kanyo
Huyu mama Akozenda alisimama na huyo mama.
Ako
Lakini viongozi wetu wakusaidia huyo mama. Hadi huyo mama alikuwa analia kwa uchungu.
na Prince Juli
Na Prince Juli pia alikufa vibaya sana.
kabisa, hata nyumba yake wakumaliza.
Lakini wakumsaidia. Mimi nataka niambie in Luo.
Sahii
Ndio kwa sababu unaona sisi tumesoma tunatembea na vizungu mingi kwa mfuko na tuna kazi na tuna pesa.
wasaidie nya Jerusalem pia.
Lakini sisi hatuwezi saidika. Hatunapata Eric Omondi anakuambia yeye anasaidia watu, lakini kama uko mzima akusaidii.
ndiye anasaidia nya Jerusalem.
Eric Omondi pia wewe ni kiongozi, lakini change tabia yako. Saidia mtu kama uko mzima. Sisi hapa Jacaranda tunataka 2027. Kila mtu watu watano wakuwe kwa kazi. Usiseme 10 bila break, lakini unapata mtu hakuna ana kazi hapa.
Bwana Wine
Hakuna hapa mtu akona kazi.
Kabisa.
Ati hapa ati sisi ati wakitaka kupiga content ya kutusi mtu unakuja Jacaranda.
ni hapa.
Hiyo tutakubali.
Hakuna hivyo, hakuna
Hiyo tutakubali hiyo.
Kabisa. Kidero.
Tusaidieni. Sisi tunataka kazi. Sisi tunawaambia tunataka kazi.
Kidero.
Hakuna haja sisi mnatutumia kama suruali ya malaya, mkishamaliza mnatuacha. Hiyo tutakubali. Ati kondo mkishatumia unatupa. Hiyo tutakubali. Mimi nikiongelea nini nilifanyika sia kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi siwezi tu simama na sio, nataka niseme hivi.
Jasubi riek
Nani?
haida
Mama wetu Aida, tunakuheshimu na wewe ndio mama wetu. Lakini kama mtoto amekukosea, unafaa mvurute chini umwambie Kidero umefanya hivi na hivi. Lakini mambo ya kusukuma mtu na ni Mjaluo, hiyo si mzuri. Wewe ni mama yetu. Wakati unasukuma mtu, wale viongozi wenye wanapenda kazi ya uguni, unafikiri kiongozi anaona aje? Anaona kama mama anasukuma mtu na mimi sinimuue. Sasa wewe ni mama, unafaa uweke Wajaluo wote pamoja. Wewe ndio tunakuona. Wewe ndio Raila amebaki. Sasa mimi nataka nikuambie Ida, sisi tunataka venye Raila alikuwa ameweka Wajaluo wote pamoja, weka Wajaluo pamoja. Lakini mkiendelea hivi, Wajaluo watagawana, ndio mtapata hata hii mnasema 10 bila break. Mtapata watu wengine watapigia Mnatembea, wengine watapigia Kalonzo, wengine watapigia Matiang'i, alafu mtapata hata hiyo mnasema 10 bila break, wao watapita katikati. Mimi nataka niambie Wajaluo, hii vita yenye mnapigana sijui Gladys Wanga na Raymond Omolo. Nyinyi ni viongozi wetu, mkae chini. Mimi nilisema siwezi tusi Raymond Omolo na siwezi
Ukweli.
tusi Gladys Wanga kwa sababu Gladys Wanga ni gavana wangu. Raymond Omolo pia anatoka kwetu. Mimi nataka niambie Raymond Omolo, wewe ni kiongozi, tunaona unafanya kazi. Mama pia anafanya kazi. Kitu mfanye, mkae chini muongee, tujue shida iko wapi.
Giwach kata gi dholuo.
Kama kuna shida muite Wajaluo wote mseme Raymond Omolo alininyima na hii na hii na kaninyima na hii. Gladys Wanga alininyima hii na hii na hii, tujue. Muombane msamaha. Sisi mnafanya sisi kama maybe mnapigania kitu yenye hakuna, na nyinyi mnaingiza hao vijana wadogo wadogo, sasa pia wanaanza kukua na beef.
Na grudge.
Mimi nataka
ama wanadaiana.
niwaambie kitu moja hapa in Luo Nyanza, watu tumeona wako na akili. Bwana ukweli, pigieni Winnie makofi. Winnie ni msichana mwerevu.
Kabisa. Winnie.
Winnie ndiye amechukua spirit ya baba yake. Hata mkilazimisha aje Wajaluo, hiyo kiti imeenda kwa Winnie, hiyo juo imeenda kwa Winnie, na hiyo juo imeenda kwa Winnie, babu pia imefuata Winnie.
Haiwezi. Kabisa.
Sasa wao watu wameshikana, hizi damu zimeshikana hivi.
Kabisa.
Sasa hivi vijana Wajaluo wadogo wadogo wametoka nje kufanya kazi. Mimi nataka niambie Babu Owino, Winnie Odinga, Boyd Were, wale vijana wadogo wadogo, tokeni nje mwanze kutuuzia sera yenu ya 2027.
Kabisa.
Na mtufanyie kazi, hiyo ndio tunataka. Mwachane mambo ya kupayuka, fanyieni watu wajaliwa kazi, mweke pamoja. Mwachane na wazee. Wazee wameisha na bwana, mimi nawaambia for free. Mtu kama Oburu Odinga.
Wewe utaongea tu hadi kesho.
Oburu Odinga. Huyu jamaa, huyu gavana wa Kisumu.
Nyong'o.
Anyang' Nyong'o. Orengo. Wao watu wana future. Ochila yako. Wao watu wana future. Wao watu unaona vijana wadogo. Sioni hata kitu mnang'ang'ania. Hao vijana ndio wako na future. Wao wazee wachaneni nao. Wao vijana wazee wanafaa wapange tu waambie, babu fanya hivi. Bwana adwa ngiso ujo Luo. Joluo adwa ngiso gimoro achiel. Jodongo go luore uru gi jodongo gi. Lauru vijana matindo gi. Vijana gi mabiro miyo man gi future u. Weuru jodongo. Erokamano.
Sara.